Kwayo baada ya wewe kujaliwa na mimi kukuhamasisha ujitahidi kuoa na ujitahidi kuolewa. Sasa jitahidi kabisa, jitahidi kabisa uvumilie katika maisha ya ndoa. Usizani kama maisha ya ndoa yametandikwa maua. Maisha ya ndoa yako na miba na maua ni madogo. Man ahabba shahada qasa al-ibara, mtu mwenye atapenda asali avumilie kungatwa na nyuki. Wanaume kwa wanawake, talaka zimekuwa nyingi nyingi sana, hasa hasa katika hivi vijiji vya Ulaya ambapo mwanamke na yeye ana uwezo wake. Mwanamke ambapo ana uwezo wake, sasa anakuwa hamuhitaji mwanaume, ndoa zikawa zinaharibika, ndoa zikasunda, ndoa nyingi ni vilema. Hata kama ndoa yake ipo, anasema mimi nimejitahidi. Mtu akiwa Ulaya anakuambia la, niko miaka 10 na mke wangu nimejitahidi. Yaani ukisikia mtu amefika miaka 10 na mke wake, unamwombea dua, ndoa hazikaaji tena hapa. Kwani kwa sababu wanawake wanawategemea wanaume kule, wanawake wanajitegemea kule nyumbani. Kama ndoa zinakuwa zinadumu ni kwa sababu unakutana mwanamke hana nafasi ya kwenda, lakini hapa akipiga tu simu wewe ndio unarushwa nje, unafukuzwa. Kwa hiyo ndoa zikawa zimeharibika. Kwa hiyo jambo langu la pili, nitawahamasisha na kuwakumbusha, dini haifurahii talaka. Dini inapenda sana kuvumiliana kwenye maisha ya ndoa. Qala Allah, Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, jitahidini muishi na wake zenu kwa usalama, kwa uzuri. Fa in karihtumuhunna, hata ikibidi ukamchukia mke wako, fa asa an takrahu shay'a, unaweza kuchukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, lakini Allah tabaraka taala akajalia katika kile kitu kheri nyingi. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume akasema la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, asithubutu mtu kuwa mjasiri wa kupenda kuvunja ndoa yake, kumwacha mke wake. Msiachani maadamu mke wako ni mwaminifu, hata kama kuna tabia fulani ambayo huipendi, lakini bwana ana tabia zingine nzuri tu, kumbuka zile nzuri. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume akatuhadisia kabisa katika hadithi sahihi alipokea Imam Muslim akasema, inna iblisa yadau arshahu ala albahri thumma yab'athu sarayahu. Ibilisi ana tabia, anawatumaga wale mashaitani wale, anawasukuma waende duniani kuja kuwashawishi watu. Fayaftinuna nnas, wanakuja kuwafitinisha watu, wanakuja kuwachonganisha watu, wanakuja kuvuruga jamii na kuwadanganya watu wafanye maasi. Faadhamuhum indahu manzila a'dhamuhum fitna, ambaye Ibilisi atampenda kwa hao mashaitani wake ni yule ambaye atafanya fitna kwa watu kubwa. Yajiu ahaduhum fayaqulu, wanakuja wale mashaitani, mmoja wao anamwambia faaltu kadha wa kadha, fayaqulu ma sanata shay'a. Anakuja mtu anamwambia mimi leo nimeenda kwa watu nikamshawishi, labda tutoe mfano, nikamshawishi mtu wa kazini. Ibilisi anamwambia hujafanya kitu. Mimi nimshawishi mtu akalewa, Ibilisi anamwambia hujafanya kitu. Thumma yajiu ahaduhum fayaqul, akija mmoja wao akasema ma taraktu hatta faraqtu bainahu wa baina imraatihi, mimi nimemkuta mtu kuna mke wake ana magomvi magomvi kidogo, nikachochea nikawasha moto mpaka akaamua kumpa talaka, mpaka mwanamke akaamua kujihuluu. Sikia kisi Ibilisi anasema qal fayutinihi minhu wa yaltazimuhu. Ibilisi anamkaribisha, njoo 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 karibu yangu, njoo umefanya kazi. Wayaqul, anaambia neema anta, wewe ndio ulifanya kazi kubwa. Watukufu wa Kiislamu, araaitu, nimeona. Kumbe Ibilisi anapenda sana watu waachane kuliko anavyopenda watu kuzini. Kumbe Ibilisi anapenda sana watu kuachana kuliko anavyopenda watu kulewa. Ibilisi kumbe anapenda watu kuachana kuliko anavyopenda maasi. Watu wa Kiislamu, haya ni maneno arrahmatu lmuhda wanimatu lmusda, katuhabarisha tena ya kweli, kayapokea Imam Muslim. Kwa hiyo tupambane kiasi ya uwezo, tuvumiliane kwenye maisha ya ndoa, tusifikie hatua ya kuachana. Wakina baba, wakina mama ni janga.
Wewe una maajabu, ulamaa wametaja sempuli za uchawi mpaka baadhi yao wakafikia kusema sempuli za uchawi ziko 10, wakazitaja za maajabu ajabu, zinatisha. Lakini cha ajabu Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani alipozungumza sempuli za uchawi akataja tu moja. Sikia Allah anaposema kwenye Qur'ani, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina madha baina almar'i wa zawjihi. Watu wanasoma uchawi, watu wanasoma uchawi ambao utafarikisha baina ya mume na mke. Yani ndio uchawi ambao wa hatari, ndio ambao Allah aliutaja. Tukikutajia mauchawi mengi hapo utasikia kuna mauchawi yanatisha shehe. Unamroga mtu anakuwa mwenda wazimu. Huyu ni katika namna za uchawi. Unamroga mtu hawezi kuzaa, ni namna za uchawi. Unamroga mtu anakuwa anaota ndoto mbaya mbaya, namna za uchawi. Unamroga mtu anaumwa ugonjwa usiopona, unamtesa, namna za uchawi. Lakini Allah hakutaja huyo yote, akaenda tu kutaja uchawi wa kumroga mtu akaachana mke wake. Si jambo lepesi watu wa Kiislamu kuachana katika maisha ya ndoa. Pambana, akhiru dawa alkai, yani dawa ya mwisho hiyo machanjo ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anamwambia mmoja katika maswahaba zake anaitwa Mughira, alipomwambia kama mimi nimechumbia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umemtazama mchumba wako? Akaambia bado. Mtume akamwambia nenda ukamtazame mchumba wako. Kisha akasema maneno yanatupa darasa, mawaidha makubwa tuyazingatie haya maneno. Watukufu wa Islam, nataka kuyasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uradidu huwa fi halqi ladhidhu shahdi wasukar, nasikia kwenye koo yangu kwa utamu wa maneno kana kwamba nimekula asali. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, anawaambia wanaume wote, idha khataba ahadukum imra'a fa in istata'a an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al, mmoja wenu akimchumbia mwanamke akiweza kutazama, kwenda kumtazama yule mwanamke ili aone kitu kitamhamasisha kuoa, afanye. Hili sio la muhimu sana kwenye mada yangu, la muhimu ni hili la mwisho. Akasema fa inna dhalika ajdaru an yu'dama bainakuma. Kwa nini? Nenda ukamtazama mwanamke kwa sababu uone kitu ambacho kusababisha umuoe ili mdumu. Ya subhanallah, kumbe malengo ya kuoana ni kudumu, sio kuachana. Na ndio maana hata wazee wetu walikuwa wanapenda kujigamba, ili neno tunasikia kwa wazee wetu sana. Vijana wameshaliacha, wanasema mimi najua kuoa sijui kutoa talaka, najua kuoa sijui kuacha. Hili neno lizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam amejigamba nalo mbele ya Aisha radhiallahu anha, akaambia Aisha, walakinni la utalliq, rawahu al-Bukhari. Akasema mimi Aisha naoa lakini sitoagi talaka. Kwa hiyo watu wa Uislamu, hizi habari za vijana kidogo tu shaachana, kidogo tu sharusha ngumi, kidogo tu nenda, mimi sikuhitaji hizi habari. Sheria haizipendi, sheria haizifurahii. Watukufu wa Uislamu, sheria inatuambia tuvumiliane katika maisha ya ndoa. Sheria inatuhamasisha katika maisha ya ndoa ili tuweze kuvumiliana pia. Umtafute mwanamke mwema, mtafute mwanamke mcha Mungu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yuko anapita zake pembezoni hivi mwa nyumba, anakagua habari za Madina, akawa amesikia mwanamke binti anashwana na mama yake. Alikuwa alitoa amri asithubutu mtu hata mmoja sokoni, wawachunguze watu wenye waliweka maji kwenye maziwa wafukuzwe na wachukuliwe hukumu. Sasa Umar usiku yuko anapita pita, akasikia binti kizee mama anamwambia binti yake, ongeza maji katika haya maziwa. Yule binti akamwambia, mama, wewe ukusikia kwamba kiongozi wa Uislamu Umar bin Khattab amekataza kuongeza maji kwenye maziwa? Yule mama akamwambia hivi, sasa fa amirul mu'minin laisa ma'ana al'an, kwani yuko hapa? Umar alikuwa anawasikia, sababu alikuwa tabia kutembea tembea kwenye kijiji anachunguza hali za Uislamu. Akasema yuko wapi? Faqalat, yule mwanamke binti kwa uchanguzi wake akamwambia, in kana amirul mu'minin la yarana fa inna Allaha rabbal alamin yarana, ikiwa kwamba amirul mu'minin hatuoni, lakini Allah tabaraka wa taala anatuona. Umar aliposikia hizo habari akafika anatoka kaenda. Asubuhi akaja na vijana wake, miongoni mwao alikuwepo Asim ibn Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Akafika mpaka katika ile nyumba Akaulizia, akakutana na yule binti kizee, yule mama, akamwambia binti yako fulani yuko wapi? Akamwambia alifanya nini? Nimekusikia jana uko unaongea naye. Yule binti kizee akajua la, ni yale maneno mazito. Akaanza kuomba msamaha, nisamee Amir Mu'minin, kwa kweli ni haja, ni njaa, ndio hivyo, si binadamu, roho haina mfupa, yale maneno yetu tunapenda kusema. Amir Mu'minin akamwambia namtaka tu yule binti aje. Alipokuja akaambia ndio wewe? Akamwambia ndio. Akaambia vijana wake, mtazameni huyu binti, mtampenda muoe. Wakashangaa vijana, vipi sisi ni watoto wa kiongozi wa Uislamu tumuoe mwanamke mama yake anauza maziwa, mwanamke mama yake ni fakiri? Wakashangaa. Lakini mmoja katika watoto wa Umar ambaye alikuwa na uchamungu zaidi akasema, kwa nini baba? Akamwambia, huyu mwanamke alimuogopa Allah, sipo mimi, ana kheri zaidi utakapomuingiza katika ndoa yako. Asim akafika na muole mwanamke, hakutizama eti kwamba ana kazi mbovu, labda hakutazama kama hakutazama uzuri, ametazama ile sifa ya tabia. Kwa hiyo na sisi tuwaoe wanawake kwa sifa ya tabia, tusitizame mambo mengine, tutizame kwanza tabia. Uzuri unakuja baadaye. Hata kama uzuri haupo, tabia ikiwepo inatosha. Watu wa Islamu, watu wa Sia wanakwambia yule kiongozi wa Islam mcha Mungu Umar bin Abdul Aziz, ambaye baadhi ya ulama wamesema wamuweke katika Khulafa urashidin wale wanne au watano, ametoka katika ukoo wa hawa watu wawili. Kwa nini? Kwa sababu walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, kijiji kizuri ukianzisha fondasio ikiwa nzuri na mambo yanakuwa mazuri, ukioa vizuri na watoto watakuwa vizuri. Watukufu wa Islam, katika mambo yatasababisha tusiachani, talaka zisiwepo, kuoa vizuri na kuoa mwanamke kutizama dini yake na tabia yake. Hapana kumuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake na ukoo wake. Ile hadithi inasemaga tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke aolewe kwa vitu vinne. Hii hadithi jumhur ulama wanasema, watu wengi wanaifasiri kinyume, wanasema eti Mtume ndio anasema eti wanawake utafute mwanamke kwa vitu vinne, mtizame mwanamke uzuri wake, mtizame mwanamke mali yake, ukoo wake. Au ulama kwamba sio. Mtume anasema watu ndio wanatafutaga hivyo, lakini yeye Mtume anachagulia nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak, wewe mtafute mwanamke wa dini, mikono yako itatulia, hautaachika shekh, hautamwacha, hatakuacha. Labda wewe sasa wewe hauna dini, hayo ndio yangine, lakini mkishakuwa na dini nyote inakuwa ni vizuri. Jamaa mmoja tu Islam, kisa kimepigwa kwa leo, yuko Maka pale, ni shekhe wa Maka. Maka hapo nyuma nyuma, kabla ya miaka 70 takriban 80, ilikuwa na njaa kweli, ilikuwa ni nzito sana. Walikuwa wanachukua hata zaka kutoka Afrika, wanatoa fatwa watu wa Nigeria, watu wa Senegal, zaka tuzipeleke Maka. Walikuwa na maisha magumu. Msione Waarabu hivi sasa, mashaallah, Waarabu wako vizuri. Sasa katika hija pakawa alikuja jamaa mmoja hija, akawa alipoteza mkufu wa dhahabu. Alipopoteza ule mkufu wa dhahabu, shekhe mmoja pale Maka akauogota, ni mkufu mzuri, pesa nyingi, una bei kubwa, ghali kabisa. Akaenda nyumbani kwake akauweka, akasema maisha yangu yanaponea hapa, njaa yangu inaponea hapa. Lakini ghafla ameingia msikitini hivi pale Haram, anasikia mtu anatangaza, jamani, nipoteza mkufu wa thamani kubwa, mtu ambaye atakayoniogotea na aniletee nao. La, yule shekhe akasema hakuna mtu ameniona kweli. La, ndo maisha yangu haya, lakini hii ni amana, na tena hapa Haram tumekatazwa kuogota. Akapambana nafsi yake, akaenda akachukua ule mkufu wa dhahabu akamrudishia yule mwanamama, ule jamaa. Alipomrudishia yule jamaa akasema, nataka nikupe na zawadi, nikupe kiona maso. Akamwambia, wallahi ingekuwa nataka zawadi ningepakia na huyu mkufu, maana ni pesa, ni utajiri mkubwa. Bas yule jamaa akamuacha hivyo, akachukua mkufu wake akarudi kwenye kijiji chake. Aliporudi yule shekhe, maisha yakazidi kuwa magumu. Allah akupaga mtihani, akuone imani yako. Maisha yakazidi kuwa magumu kweli. Yalipokuwa maisha magumu, akaamua kutoka Maka kusafiri kwenda kutafuta maisha, kama sisi gisi maisha yalivyokuwa magumu, baadhi yetu wengi miongoni mwetu tukasafiri katika hivi vijiji kuja kutafuta maisha, naye akaenda kutafuta maisha. Alipotafuta maisha hivyo, alipanda safina baharini, kapotea, akajikutana yuko katika kijiji, katika vijiji. Akakaa hapo, akasali, akaingia msikitini, wakamwona ni shehe, wakamkaribisha kwa shehe wao, anatolea hutuba za Ijumaa, anawasalisha, anawatolea mawaidha, wakampenda. Walipompenda wakasema, acha tukuozeshe binti yetu. Walipomwozesha binti yao, Anaingia hivi ndani kwa binti, kwa mke wake, anamuona yuko na mkufu wa dhahabu, ule ule mkufu aliogotaga, akabaki anashangaa, akaukodolea macho, huyu mkufu umetoka wapi? Mwanamke akamshangaa, mbona huyu mume wangu badala ya kumtazama mke wake anatazama mkufu wa dhahabu, au ni mwizi, utapeli. Wale ambao wanauaga kwa sababu labda makaratasi, anamuona mwanamke ili ampe makaratasi, wakiachana au akishapata makaratasi wanaachana. Sasa akamshakia kama ndio hivyo, akasema huyu mtapeli, akaenda kumshtaki kwenye familia, kwa walii wake. Wakamuuliza, shehe, mbona wewe shehe mzuri tu, tunakujua wewe mcha Mungu, imekuwa vipi? Akaambia, shehe, kinashangaza, huu mkufu nimeuogotaga Maka nikampa mtu fulani huyu mkufu. Wakasema subhanallah, mwenye huyu mkufu huyu ndio baba yake huyu binti, ameshakufa. Alikuwa anapenda kuomba dua sana, Allah tabaraka taala amruzuku binti yake aolewe na mtu mwema ambaye alikutanaga naye Maka, akamrudishia mkufu wa dhahabu wa pesa kubwa kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Watukufu wa Kiislamu, mmeona kuoana kwa sababu ya ucha Mungu ndio jambo ambalo linahitajika katika maisha ya mwanadamu. Mwanamke jitahidi uwe mwema, akisha uolewe na mtu mwema. Mwanaume jitahidi uwe mwema, uolewe na mtu mwema. Wallahi ukifanya hivyo hautaachika, hamtaachana, labda ije mitihani ya Allah tabaraka taala. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, kama kisa alivyoandika Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema aliwahi kumuoa mwanamke mcha Mungu kweli, mwanamke mwema kabisa, akafika anampa talaka. Wakamuuliza, kwa nini unampa talaka mwanamke mwema? Akasema kwa sababu Allah tabaraka taala huwa anawapa mitihani wacha Mungu ya wanawake. Sasa mimi kutopata mtihani wa mwanamke, kumpata mwanamke mwema haniuzi, kashakia kama Allah hanipendi, ndio maana nikampa talaka ili nimuone mwanamke wa kunipa stress, ili nione kama cha Mungu imezidi. Kwa hivyo kwa Islam hivyo ndio Khalid alivyojifikiria na alivyoelekeza. Nitaka tu kusema kwamba inawezekana ukawa mcha Mungu na mke wako akawa mcha Mungu mkaachana, inaweza kuwa ni mtihani wa Allah, lakini si mara nyingi. Mara nyingi ni kinyume na hivyo. Kwa Islam wa baadu, nimalizie sasa na darasa langu hili kwa dakika zangu ambazo wamenipa, walillahi alhamdu, wameniongeza zinabaki 7. Maisha ya baada ya ndoa,